Njema ya kuwaambia jamani, ndugu zangu, enyi ndugu zangu na jamaa zangu, nisikilizeni mimi. Nimempata mganga, nimempata tabibu.
Shetani ondoka kwangu mimi, shetani sikuhitaji tena, nimempata mganga wangu, mganga wa roho yangu mimi, mganga wangu ni Yesu.
Katika fursa ya siku ya wauguzi duniani tarehe 12 Mei, wauguzi wa hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, Tanzania, wameungana na wenzao nchini na duniani kote katika kuadhimisha siku hii, hasa wakimwenzi mwasisi wa wauguzi Florence Nightingale aliyezaliwa Firenze tarehe 12 Mei 1820 na kifo chake London tarehe 13 Agosti 1910. Kwa njia hiyo, wauguzi hao katika fursa ya siku hii walirudia viapo vyao vya pamoja na kutoa zawadi kwa wagonjwa katika wodi mbalimbali katika hospitali hiyo. Hospitali hiyo ni ya Jimbo Katoliki la Rulenge-Ngara, Tanzania, ambayo inaendeshwa na watawa wa shirika la Mtakatifu Benedetta. Kwa mjibu wa kaimu muuguzi mkuu wa hospitali hiyo Bipili Fanueli Ngoliga, akizungumza na Radio Fadeco, amethibitisha jinsi ambavyo wanafurahi kuona kwamba huduma yao inayotolewa inatambulika na kuheshimiwa. Hata hivyo, amewaasa wauguzi wenzake popote walipo duniani kuheshimu kazi hiyo, kwani amesema ni wito na hivyo ni wajibu wa kutimiza wito huo. Katika fursa ya siku hii haikuishia hapo, kwani mchana wauguzi wote katika hospitali hiyo wameshiriki kuwatembelea wagonjwa katika wodi na kuwapa zawadi walizowaandalia wagonjwa. Kwa kuongozwa na kauli mbiu ya siku ya wauguzi duniani 2021 isemayo wauguzi ni sauti inayoongoza dira ya huduma ya afya, wauguzi hao wamejipongeza katika kazi wanayoifanya na ambapo sherehe hizo zimefanyika katika ukumbi wa kanisa la Kianglikani mjini Biharamulo. Akizungumza kuhusiana na siku hiyo kutoka kwa muuguzi mkuu wa hospitali hiyo Sr Evodia Salvatory, amewashauri wauguzi wote kufanya kazi kwa weredi katika utoaji wa huduma bora kwa wagonjwa na ili kutimiza ahadi kulingana na viapo vyao kwa kuzingatia kanuni na sheria ya uuguzi. Tusikilize sauti ya Sr Evodia Salvatory.
Mimi naitwa Sister Evodia Salvatory, ni muuguzi mkuu katika hospitali ya Biharamulo, lakini kwa niaba ya wauguzi wilaya ya Biharamulo tunapenda kuwahasa wana Biharamulo na dunia nzima kuwa tarehe 12 ni siku ya wauguzi duniani. Tunakumbuka hasa kwa ujumla shughuli zetu tunazozifanya katika kutoa huduma iliyo bora kwa wagonjwa. Hivyo tunapenda kurudia siku hii ya wauguzi duniani, hasa ahadi zetu za kiuguzi. Tunarudia viapo vyetu, tunajikumbusha maadili kama wauguzi tunavyowajibika katika kutoa huduma bora kwa wagonjwa. Ndiyo maana siku ya tarehe 12 kila mwaka mwezi wa 5 tunakumbuka sherehe ya wauguzi duniani kote. Hivyo tunaomba tuambie wanajamii kwa ujumla kuwa wauguzi wana thamani kubwa na mchango mkubwa katika jamii. Tunaomba kila mwanajamii awatambue wauguzi na kuwathamini kwa kazi wanayoitoa kwa kila hali na mazingira walionayo. Tunaikumbuka siku hii na tukiwaomba wanabiharamulo waitambue kazi njema inayofanywa na wauguzi, na wauguzi ni chachu katika kutoa huduma kwa wanajamii na kwa wanabiharamulo. Hivyo tunachoomba kuasa wanabiharamulo tuthamini wauguzi wanaotoa huduma katika wilaya hii.
Ilikuwa ni sauti ya Sr Evodia Salvatory, muuguzi mkuu wa wilaya ya Biharamulo, Kagera, Tanzania. Hata hivyo, katika fursa ya siku hii ya wauguzi, shirika la afya ulimwenguni huu linaeleza kuwa wauguzi wana jukumu muhimu katika huduma za afya na mara nyingi ni mashujaa wasiojulikana katika huduma za afya na huduma za dharura. Mara nyingi wao ndio wa kwanza kugundua dharura za kiafya na hufanya kazi wakiwa mstari wa mbele kuzuia magonjwa na utoaji wa huduma zao msingi kiafya, ikiwemo kukuza afya, kuzuia magonjwa na kutibu. Takwimu za shirika la afya zinaonyesha kuwa wauguzi na wakunga ni takriban 50% ya wafanyakazi wa afya ulimwenguni, lakini pia wanawakilisha 50% ya uhaba wa wahudumu wa afya ulimwenguni, pengo ambalo linakadiriwa kuwa wauguzi milioni 4. Na ili kufikia lengo la huduma ya afya kwa wote linahitaji juhudi kubwa kupunguza uhaba wa wafanyakazi wa afya ulimwenguni.
Siku hii ni ya muhimu sana, hasa kufuatia na janga la COVID-19 ambalo limedhihirisha umuhimu wa kazi ya wauguzi duniani kote. Ikumbukwe siku ya wauguzi duniani huadhimishwa kila tarehe 12 Mei ya kila mwaka, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wa taaluma hii ya uuguzi wa kisasa Bi Florence Nightingale, ambaye angekuwa anatimiza miaka 201. Alikuwa muuguzi wa Uingereza na anayejulikana kama mwanamke aliye na taa. Anachukuliwa kama mwanzilishi wa uuguzi wa kisasa, kwani alikuwa wa kwanza kutumia njia ya kisayansi kupitia utumiaji wa takwimu. Alipendekeza pia shirika la hospitali za kambi. Ni Sr. Angela Rwezaula, Vatican News.
Nawaalikeni enyi ndugu zangu na jamaa zangu, tukamkabidhi Yesu magonjwa yetu na matatizo yetu. Yeye ndiye mganga wa kweli na mfariji wetu. Mganga wa roho yangu mimi,
Mganga wangu ni Yesu,
tabibu wa maisha yangu,
tabibu wangu ni Yesu.
mwenzenu.
Nikiwa mgonjwa, Yesu huniponya. Nikiwa na njaa, Yesu hunilisha. Mganga wa roho yangu mimi, Yesu ndiye